Masanja Television, we do gospel.
Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina za uzima.
Mimi namshukuru Mungu kwamba Bashando alikuwa na maono. Unajua maono huwa hayafi. Kuna siku Mungu aliweka ndani ya Bashando kitu kinaitwa makamanda wa Yesu. Watu wakaanza nao kuedit humo humo. Wanajiita sijui marafiki wa Yesu, wanajiita sijui wananchi wa Yesu. Kwa hiyo ninachoweza kusema tu kwamba Bashando amekuwa akiruhusu Mungu amtumie. Kwa hiyo kwenye swala hili bila kujali itikadi yoyote, ni kwa ajili ya kutangazia ulimwengu mzima kwamba kuna jina moja tu ambalo limepita majina yote, ambayo ni jina la Yesu. Na siku hiyo sio kwa ajili ya show off, lakini kwa mfano mimi nitahubiri, nitaeleza namna gani Yesu ni Mungu na anayebisha afahamu. Unajua Mungu alimpa mtoto wake jina lake, jina ambalo linapita majina yote. Daudi kitabu cha Zaburi chote anahangaika, hajui Mungu anaitwa nani. Kila saa, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Du, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa. Bwana alipowarejeza mateka kutoka Sayuni tulikuwa kama waotao ndoto. Bwana sijui ni hivi na hivi na hivi. Imekuwa ni Bwana, Bwana, Bwana. Alikuwa hajui Mungu anaitwa nani. Wana wa Israeli kaanza Abraham na Musa anamwambia Bwana, nikienda huko niwaambie unaitwa nani? Mungu akampotezea akamwambia naitwa Niko. Niko gani? Niko Shaboka? Hapana. Niko ambaye niko. Wewe nenda kamwambie hivyo Farao. Kawaponya siku hiyo jamaa wakampa Jehova Rafa. Kawashindia sijui Jehova Shama, Jehova Mekadish, Adonai, Elohim, Mekadish, majina mengi. Walikuwa wao ndio wanampa Mungu majina kutokana na Mungu anayowafanyia. Kwenye Agano Jipya Mungu anakuja kumpa mtoto wake jina lake yeye Mungu. Anamwambia kupitia hilo jina kila goti litapigwa. Mimi nampa mtoto wangu jina langu. Maana kama mtoto wangu anaitwa Ado, maana jina langu mimi nani? Unanielewa? Kwa Mungu anampa mtoto wake jina, anamwambia utaitwa Yesu. Kumbe ndio jina la Mungu Yesu, hata malaika walikuwa hajui. Ndio tunakuja sasa kuelezea kwamba jamani, jina tulopewa ni hili, sio mafuta, sio mafuta. Sio ilizi zile tunavaa mkononi. Tumepewa jina la Yesu. Na kupitia hilo jina la Yesu kila goti itapigwa. Na siku hiyo hata mimi nitapiga goti.
Sawa, hapo hapo tukazie na hiyo point. Tunajifunza mara nyingi kutokea kwenye Instagram page yako. Umekuwa against sana na huduma ambazo hazieleweki na unasemaga hilo wazi. Watu ambao wanatumikia watu hawamtumikii Mungu na wamesahau hivyo. Lakini unaingiaga hadi kwa waimbaji ambao wameanza kulikwepa jina Yesu katika uimbaji wao. Huo unasema ukweli na tunajifunza mengi kutokea kwenye Instagram page yako. Hili limekaaje mtumishi wa Mungu?
Harakati zangu sipingani nao. Palipo na bonde linajazwa, palipo na milima kiburi kinashushwa. Sawa? Kwa hiyo mtu akiwa anataka kupotea, kwa mfano watu wengi hawampendi Bashando, lakini mimi nampenda sana Bashando. Kwa nini nampenda Bashando? Bashando yupo kama yeye tu. Sawa, anatumia ufahamu wake na Mungu wake. Bashando is real. Bashando sio fake. Sasa kuna watu ni fake. Huku wanahubiri injili ya Yesu, wakitoka jukwani wanakunywa pombe. Hao tutawatandika tu, hatutaacha. Wakitoka jukwani wanazini, tutawatandika tu, hatutaacha. Mimi najilaumu kwenye kitu kimoja. Najilaumu kutokupata nafasi ya kuongea na Goodluck Gozbert. Nilimpigia simu siku moja kabla fiesta. Mdogo wangu nilikuwa nataka kumwambia usiende, hakupokea simu yangu. WhatsApp call nao ushahidi. Nia yangu tu ningemwambia bwana huko utafanikiwa. Lakini nimeona mpaka watu wa dini nyingine hizi, dini ambazo sio za Kristo, wanaposti sijui akina Dola Square akina nani, wanasema ni kanisani kwa ndio mauno wenyewe ndio wamekaa hivi. Yaani sasa tunajitia aibu sisi. Hatukatai kumchezea Mungu, kucheza kwa ajili ya Mungu. Lakini kuna namna ambayo tunajua hichi kiuno, sina macho ya rohoni. Macho ya rohoni Bashando anajua hichi kiuno cha Mungu, hichi kiuno cha mauno.
Cha baa.
Hiyo sasa sio sawa sawa.
Sawa. Ukilisemea la mwisho kuhusiana na tarehe 13 Oktoba mwaka 2019 katika tamasha kubwa la kumsifu Mungu la
Bashando tu. Maelfu ya watu wanakuja. Watu ambao wanaamini katika nguvu ya jina la Yesu. Bashando yeye alipata tu idea, lakini idea sio yake. Mungu amepitishia kwa Bashando. Bashando asingepokea, angepitishia kwa Zangina. Unanielewa? Angepitishia kwa mtumishi wa Mungu Goodluck Gozbert. Ingepitia kwake. Sasa Whoever, siku hiyo hatuji kwa ajili ya Bashando, tunakuja kwa sababu ya jina kuu la Yesu Kristo, sio Yesu, la Yesu Kristo. Kwa sababu Makristo watakuja wengi, Mayesu wako wengi. Manchester City wana Jesus, Gabriel Jesus yuko Man City, sio huyo Yesu Kristo. Hallelujah.
Masanja Television. We do gospel.